Bosi wa wachezaji kwenye klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia kocha Cedric Kaze, imebidi awe wazi kabisa kwa wachezaji wake au kwa nyota wake, na ameamua kuweza kuambia ukweli ulio wazi kabisa, na amesema kwamba iwapo timu hiyo inahitaji kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, basi wachezaji wanapaswa kuweza kujituma zaidi na wahakikishe kwamba timu hiyo haiondoki katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Je, hili litawezekana au mambo yataenda kombo au itakuwa ni vipi vipi? Sasa karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nitakufahamisha zaidi kuhusiana na kile ambacho pia amenukuliwa nacho Cedric Kaze kuhusiana na kikosi chake au kuhusiana na nyota wake ndani ya kikosi hicho cha Yanga na mengine mengi ambayo nitakufahamisha, na kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia basi zina kufikia na wewe, mimi nazichapisha zinakuja kwako. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote, mwambie ajiunge kwa kusubscribe kama bado hajafanya hivyo. Lakini asante kwa kila mmoja ambaye ameshakwisha kusubscribe na amekuwa mfuatiliaji mzuri sana au mfuatiliaji wa karibu wa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram, itakuwa ni mpango mzima Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa binafsi kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha itakuwa ni mpango mzima. Sasa mitaa ya Twiga na Jangwani, mambo ni mazuri kwa hivi sasa. Uendelezo ambao wanao kwenye ligi kuu, ndio timu pekee ambayo haijafungwa magoli mengi mpaka hivi sasa, naizungumzia Yanga hiyo, lakini Yanga hiyo hiyo ndio timu ambayo inaongoza msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini Yanga hiyo hiyo ndio timu ambayo imefunga mabao machache ukitoa yale ya kufunga na kufungwa. Ndio timu pekee kwenye zile timu tatu kwa maana ya Simba, Azam pamoja na Yanga. Simba ndiye ambaye anaongoza kwa kupachika mabao mengi zaidi kwenye michezo ambayo wameicheza. Yanga chini ya kocha Cedric Kaze imefanikiwa kuweza kuicheza michezo 13 ligi kuu mpaka hivi sasa, na wakifanikiwa kuweza kuvuna alama 31 kwenye michezo hiyo, na wakiwaacha nyuma Azam ambao walikuwa wanashikilia usukani kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kocha Cedric Kaze ameendelea na msimamo wake wa kuweza kusisitiza juu ya timu hiyo kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili kuendelea kuweza kubakia kwenye usukani au kwenye uongozi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na hii imenogeshwa zaidi mara baada ya timu hiyo kuendelea kuweza kukaa vizuri kwenye msimamo huo, na kocha Cedric Kaze ameibuka na kuwaambia wachezaji kuwa kama wanataka kutimiza malengo yao ya kuchukua ubingwa, basi wasitoke katika nafasi hiyo ya kwanza ambayo wapo kwa hivi sasa. Kama wanataka kuchukua ubingwa basi wahakikishe kwamba hawatoki katika nafasi hiyo ya kwanza waliopo kwa hivi sasa kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza. Kaze anasema kuwa amefanya kikao na wachezaji wake mara baada ya michezo, kila baada ya michezo ambayo wanakuwa wanaicheza, lakini kikao cha mwisho alikifanya baada ya Yanga kumaliza mchezo wao na JKT Tanzania, na akiwataka kuendelea na kasi hiyo hiyo walioanza katika mzunguko wa kwanza kabla ya kwenda katika mzunguko wa pili wa ligi hiyo. Kaze anasema katika siku 7 zilizopita walikuwa na ratiba ngumu ya kucheza michezo mitatu, kwa maana ya michezo mitatu mfululizo, na kufanikiwa kuweza kupata alama 7 kati ya 9 ambazo sio mbaya kwa wastani na michezo ambayo wameicheza, na hiyo ni kutokana na ugumu wa timu pia ambazo walikuwa wanakutana nazo.
Sasa namnukuu Cedric Kaze anasema hivi: michezo bado tunaendelea kuimarisha timu, wachezaji wanapambana sana kuhakikisha timu inabaki kukaa kileleni, kwani malengo yetu ni kuendelea kuongoza hadi mwishoni mwa ligi hii tu. Ndiyo mbinu ambayo inaweza kutupa ubingwa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Cedric Kaze na kusema kwamba michezo mitatu ndani ya siku 7 hakuna mwili wa mchezaji ambao unaweza kuweza kuhimili mchaka mchaka huo. Hivyo kwanza niwapongeze hata wachezaji wangu kwa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki wao ambao wamekuwa wakijitokeza kuweza kuwaunga mikono kwenye michezo mbalimbali ambayo Yanga imekuwa ikicheza. Kwa hiyo Cedric Kaze ameweka wazi kwamba dawa ya wao kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ni kuweza kuhakikisha kwamba kasi walionayo kwa hivi sasa au mwendelezo ambao wanao kwa sasa hivi wahakikishe kwamba wanaenda hivyo hivyo hadi kwenye mzunguko wa pili wa ligi hiyo. Maanake ni kwamba wakifanikiwa kufanya hivyo watakuwa wametimiza malengo yao au watafikia malengo yao ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kwa msimu huu. Na ikumbuke kwamba Yanga kwa misimu mitatu mfululizo wameshindwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, na hivyo wana usongo. Wenyewe wanasema kwamba hawajanyanyua makwapa siku nyingi, hivyo wanatamani kwamba lolote liweze kufanyika kwa msimu huu na wafanikiwe kuweza kutoa ubingwa wa ligi. Kama watafanikiwa kufanya hivyo, basi itakuwa ni kwa mara ya kwanza Yanga wanafanya hivyo baada ya misimu mitatu kuweza kupita. Na kwa misimu yote hiyo Simba ndiye ambaye alikuwa akitamba au Simba alikuwa akiendelea kuunguruma kwa maana ya mataji yote hayo kwa miaka yote hiyo Yanga hawakupata, Simba ndiye alifanikiwa kuweza kutoa. Big up sana kwa au defense Katolilo, lakini big up kwa Irokoze J Cloud, lakini big up kwa Boaz Michael, big up nyingine kwa Agirei Audax, lakini big up sana kwa Joseph Samueli, lakini big up kwa Daudi Pius, Zaruna Mwanajimba, Petro Mwalongo, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Papri Gwanda aka Patrick Dominic. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho Cedric Kaze anaendelea kuweza kukisisitiza kwamba ili wafanikiwe kutoa ubingwa basi mwenendo alionao hivi sasa wanatakiwa kwenda nao hadi mzunguko wa pili wa ligi kuu.